Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media, na stori kubwa katika siku ya leo ambayo imetrendi ni kuhusu mbunge wa Kahama mkoani Shinyanga Jumanne Kishimba ambaye ametaka bei ya senene na nzi zifahamike kuanzia elimu ya msingi. Iko hivi: mbunge wa Kahama mkoani Shinyanga Jumanne Kishimba ameshauri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuangalia na kupitia upya mtaala wa elimu ili kuendana na mahitaji ya sasa. Amesema endapo mtaala huo ukipitiwa upya, walimu wataanza kufundisha na kueleza wanafunzi bei ya senene kuanzia ngazi ya darasa la kwanza. Mbunge Kishimba ametoa ushauri huo katika kongamano la fursa kwa vijana wa vyuo na vyuo vikuu lililoandaliwa na Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu za Juu Tanzania TAHLISO.
Mimi nimejua sasa kusoma darasa la pili. Nikiamka asubuhi nikiwa naenda shule, nakutana na senene, nakutana na panzi, nakutana na kumbikumbi. Nikifika kule shuleni, mwalimu ananiambia senene ana miguu minne, ana mabawa sita, anaruka urefu fulani. Mimi sikatai, lakini niambiwe na bei ya senene. Aniambie kwamba huyu senene leo bei yake kilo moja ni shilingi 20,000, nikiwa darasa la kwanza. Panzi, kwa kuwa wote humu ni wasomi wala haiwezi kuchukua muda, ana protini karibu 80 mpaka 90. Mama yangu mimi anafuga kuku, ananunua kilo moja ya chakula cha kuku chenye protini 30 kwa shilingi 2000 kwa kilo. Kwa hiyo kilo moja ya panzi sawa na kilo 4 za chakula cha kuku. Nielezwe hivyo shuleni kusudi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, hata naporudi nyumbani nikikaa na mama au baba, naileta na elimu nyumbani, namweleza mama, hiki chakula sasa hatuwezi kununua kwa shilingi 2000. Tutakamata panzi kilo moja, na kilo moja ya panzi ina pisi 18 kama sio wakubwa sana. Tukiwapata wakubwa pisi 7 zinatosha, kwa sababu haihitaji elimu kubwa sana kujua kama kuku anakula panzi. Maana tukiwa pale nyumbani akitokea panzi, mheshimiwa, we nimeshafika kwako mara nyingi, akitokea panzi hata yule kuku mnene hutarajii, huwa anaruka kumkimbiza panzi. Sasa elimu inakatazwaje kujumuisha kati ya uwiano wa panzi na chakula cha kuku? Lakini elimu hii wakati inaletwa na Mwingereza miaka 100 iliyopita, hapakuwa na dimandi ya senene, hapakuwa na dimandi ya kumbikumbi. Sasa unaniambia mimi nisome mpaka form 6 nikawe fundi seremala nitengeneze makochi ambayo hata wanunuzi hawapo. Si ni yale yale, yani kwa nini siende navyo vyote? Ili kazi ya profesa hao wanatueleza sasa kwamba jamani, kuzalisha panzi kuna faida hii, ni rahisi kuzalisha panzi kuliko kufuga samaki. Maana yangu ni kwamba tuko watu milioni 65 karibu 70, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu. Kweli tukienda kwa hii scenario tu ambayo Mwingereza ametukataza, tutaenda kuishiaje? Yaani najaribu kuliangalia kweli wote tutengeneze meza na makochi, mheshimiwa, itawezekana?